Naona sasa hivi mnaanza kununua watu, mnaingia kwa hizi mabunge, hata mfanye nini, hata mfanye nini, my friend, lazima Ruto hii Kenya ujue hii Kenya sio Kenya yako na Gachagua. Nataka kuambia huyu Gachagua na koti kubwa, my friend, kama nyinyi ni wanaume mjaribu kuguza Raila Amolo Odinga, hiyo ndio siku tunajua nyinyi ni wanaume. Ya mwisho naambia watu ya kwamba kesho tutakuwa maandamano kuanzia saa 10 asubuhi, na mimi naambia Raila Odinga wakikubali mazungumzo, bado tutakuwa na maandamano, tutakuwa na maandamano kutoka saa 1, saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Then hizo time zingine mnaenda mazungumzo usiku, mpaka siku watakubali kufungua saba, siku watakubali kurudisha bei ya unga, siku watakubali kupea vijana kazi, siku watakubali kupea mama wetu biashara. Hiyo ndio siku tutawacha maandamano, lakini kama haitakuwa hiyo, maandamano haitaisha. Na mimi nataka nikuambie Gachagua, Raila kama aliweza Moi, we na Ruto ni kama kunguni. Nyinyi hamutaweza Raila Odinga na hamwezi tuweza. Na mimi nasema hii kitu ikishinda Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, nataka ni wa promise generation yangu na Babu Owino hatutaenda kutafuta hiyo presidency na kura. Tunajua njia tutatafuta nayo na tutaichukua na tujui ni njia gani. Na mimi nasema international community, wakati itafika wakati yetu, tutaandika barua tutumie nyinyi mtuonyeshe hiyo gate na jela ya Hague, kwa sababu tutakuja kule itapigwa kama tushakuja huku kuripoti kwenyu. Asanteni na Mungu akipenda wabariki. Tupatane kesho.